Mimi na wewe mpenzi mtazamaji pamoja na mgeni wetu studio tuweze kuzungumza kwa kina. Lengo ni kukumbushana, kuelimishana katika jambo tunalozungumza hapa, ikiwa na nia njema kabisa. Naomba chukulia kipindi cha Baragumu na vingine vyote vinavyoendelea. Lengo langu kubwa kabisa ni kuelimisha na kufanya uwe na taarifa katika jambo tunalozungumzia. Leo hii tunakwenda kuzungumzia mada moja, tunazungumza kukinai kazi. Na narudia tena, tunazungumzia kukinai kazi. Wewe mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa upo kazini ama unashughulisha na shughuli fulani, lakini kuna kitu kinaitwa job burning out. Ni kitu gani hicho? Mtaalamu wetu atuzungumzia ni Dr. Mitimingi, Peter Mitimingi. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia na counseling psychologist. Tunakuja kuzungumza kwa upana nini sababu zinazopelekea akajikuta mtu amekinai kazi na ufumbuzi wake ni kitu gani. Lakini kumbuka tutakuwa sema kipindi hiki kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi hapa studio, ambao mimi nitatumia nafasi hiyo kusoma na ama kumuuliza mgeni wetu hapa ili aende kutueleza juu ya kukinai kazi, yani job burnout. Dokta, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana.
Watanzania wako tayari kukusikiliza, wasiopungua milioni 12 na kuendelea asubuhi ya leo wanasikiliza kipindi hiki. Nikiamini kabisa kwamba wataitana sasa kwamba dokta yuko pale na anazungumzia leo kukinai kazi. Lakini swali la kwanza, what is job burnout? Karibu.
Asante sana mtangazaji. Tunapozungumzia job burnout au kukinai kazi, hili ni tatizo la kisaikolojia ambalo limekuwa likifanyika likitokea kwa watu wengi sana, lakini wengi wamekuwa hawajui kama wana hilo tatizo ndani yao. Kukinai kazi ni hali ya kupoteza shauku ya kufanya kazi. Kumbuka ulipokuwa unaanza kazi, ulipokuwa umeapply kazi, jinsi ambavyo ulikuwa na moto na mori kwamba nataka kazi, umepewa barua ya kupata kazi, unatamani itafika lini? Nilikuwa nawaambia kijana mmoja kapata kazi Jumatatu anatakiwa aripoti, lakini Jumanne, yani Jumatano anaanza kupiga pasi, kubrush viatu, kujiandaa kutoka Jumatano mpaka Jumatatu. Yani unaweza kuona jinsi ambavyo mtu ana ari, ana kiu, ana shauku kwamba kazi ifike niende kufanya. Na mara nyingi sana ulipokuwa umeanza kazi ulikuwa na hiyo shauku na kiu. Sasa tunaposema job burnout ni ile hali ya kupoteza hamu, ya kupoteza shauku. Unaenda kazini, yani unajikuta tu unajilazimisha, unajikokota. Ukifika kazini kwenyewe huna hamu ya kufanya kazi, unafika tu unakaa, unalala. Na hata kama unafanya kazi, unafanya kazi tu ili mradi ufanyeje. Kungekuwa na uwezekano wa kukwambia watakupa mshahara, we lala tu nyumbani, alafu mwisho wa mwezi uje uchukue mshahara. Ungetamani kitu kama hicho. Hutaki kufanya kazi, husikii hamu, husikii shauku. Na hii ni tofauti na ile uvivu wa kufanya kazi. Hii ni tofauti na uvivu. Hili ni tatizo sasa ambalo linaanzia ndani ya moyo. Moyo umechoka. Moyo umechoka, ukisikia mambo ya kazi unasikia una hamu. Na ili moyo ukichoka unasababisha unachoka kihisia, yani emotionally unakuwa huna hamu wala interest yoyote ya kufanya kazi. Alafu pia inasababisha kuchoka. Moyo ukichoka unachoka kihisia, unachoka kiakili, alafu unachoka kimwili. Kwa hiyo unajikuta mara kwa mara tu ungetamani kulala, unapenda kulala, unapenda kusinzia. Na ndio maana hata ukifika kazini unajikuta tu umelala, unajikuta tu umesinzia kwa sababu ya umechoka. Kwa hiyo kuna uchovu wa nje ambao ni wa kawaida. Mtu amebeba zege, ametembea umbali mrefu, amefanya kazi nyingi, kwa ikifika jioni anasikia mwili umechoka. Sasa hiyo ni tofauti, hiyo huwezi kusema ni job burnout. Job burnout ni uchovu unaanzia ndani. Unatoka ndani ya moyo unakuja nje, yani umekinai, hutaki. Ni kama mtu ambaye kashakula samaki sana, ukimwonyesha samaki tena hivi, hata kama ameumbwa vipi anamwangalia tu hivi, hataki kula tena. Kwa nini? Kwa sababu kashakinai. Au wapishi mara nyingi huwa hawali sana. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa amekaa, amesikia harufu ya viungo vile, amepika mwenyewe, amekaanga na kila kitu. Kwa hiyo ikifika wakati wa kula, wengine ndio wanashabikia kula, yeye anaweza akagusa tu kidogo, anaweza kala hata ukoko, asili yale vitu mapochopocho yale wanaokula wengine. Kwa nini? Kwa sababu amekinai. Kwa hiyo kwenye job burnout niyo, au kukinai kazi, niko mtu ambako amechoka, hataki tena kufanya kazi. Hiyo ndiyo maana ya job burnout. Ni tatizo la kisaikolojia ambalo linawakuta watu wengi sana leo, na ndio maana leo maofisini, kwenye makampuni mbalimbali, ufanisi wa kazi unazidi kushuka chini, kwa sababu maofisi mengi yanaendeshwa na watu ambao wamekinai kazi. Makampuni mengi, maofisi, biashara nyingi, maeneo mengi yanaendeshwa na watu ambao ndani ya moyo wameshachoka, wamekata tamaa kutokana na mambo mbalimbali ambayo tutazungumzia, masababu mbalimbali yaliyosababisha mpaka wamefikia. Kwa hiyo ufanisi wa kazi unazidi kushuka kila siku kwa sababu kazi nyingi, maofisi mengi, mabosi wengi, wafanyakazi wengi wamekata tamaa, wamechoka, wana hili tatizo la burning out. Kwa hiyo linasababisha hata utendaji wa kazi pia unaenda chini.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi unafuatilia sasa, tunazungumzia kitu kinaitwa tunaita kukinai kazi, ni job burnout.
Je, hapo kazini vipi? Hebu mtazame rafiki yako na jitazame mwenyewe nafsi yako. Je, una vitu hivi ambavyo vinazungumziwa hapa na dokta mtaalamu wa counseling na psychology? Hiyo ndio tunaita sasa job burnout. Lakini sababu ni nini? Hebu tumuulize daktari hapa, nini sababu ambayo inampelekea mtu ajikute kwamba amepata job burnout?
Moja ya ziko sababu nyingi, lakini ya kwanza ni kukosa muda wa mapumziko ya mara kwa mara. Siku za leo tunaishi katika ulimwengu ambao watu wako bize kutafuta hela. Mtu anaamka alfajiri saa 10 tayari yuko macho, watoto bado wamelala, ameshaondoka kuwahi foleni, kuwahi kazini, anafanya kazi mpaka saa 10, saa 12. Akitoka kazini kwake ana kazi nyingine ambayo ni nje ya ofisi, ujasiriamali pembeni, anaenda kule kufanya kazi, anapiga kazi kule kazini mpaka saa 2, saa 3, anarudi nyumbani. Akifika nyumbani, badala ya kupumzika, anawasha kompyuta, kulikuwa na vipolo vya kumalizia, anapiga vile vipolo mpaka saa 6, saa 7. Kwa hiyo analala masaa machache, kesho asubuhi ameamka tena, na ndio inakuwa routine. Kwa hiyo watu hawana muda wa kupumzika, na Mungu alimuumba mwanadamu katika mfumo ambao anahitaji muda wa kupumzika. Ndio maana alituwekea kitu kinaitwa usingizi, kwamba kuna kipindi lazima tulale. Mwanadamu anatakiwa alale masaa yasiyopungua 7 kwa usiku mmoja, lakini wengi wanalala chini ya masaa 7. Sasa ukilala chini ya masaa 7 huwezi kuwa normal, na afadhali ikiwa ni mara moja, lakini kama ni kila siku inaanza kukujengea hii hali ya kukinai, kuichoka ile kazi unayofanya, kuchoka aina ya maisha unayoishi. Kwa hiyo unajikuta umeingia kwenye hili tatizo la job out, burnout kwa sababu ya kukosa muda wa mapumziko. Naona wafanyakazi wakati mwingine ikifika wakati wa likizo, kuna watu walifanya research wakaona mfanyakazi lazima apate likizo kwa mwaka, apate mwezi mzima wa kutulia, wa kurelax, wa kurefresh, afanye mambo mengine tofauti na mambo ya kazi. Lakini wengi leo wananunua zile likizo, wanauza. Bana, mimi nauza hii likizo yangu. Kwa hiyo haendi likizo. Ikifika wakati wa likizo, anauza likizo, anaendelea na kazi. Mwaka unaofuata anauza likizo, anaendelea na kazi. Kuna watu wanaweza kafuliza hata miaka 10 hajaenda likizo. Sasa ile unapofanya kwa muda mrefu hivyo inajenga hilo tatizo la burning out. Mwisho wa siku utajikuta una kinai hiyo kazi, unakuwa huna hamu tena na kazi, huna interest, unafanya tu kwa kujikokota, unafanya tu kwa kujilazimisha. Lakini sababu nyingine inayosababisha tatizo hilo ni hali ya kufanya kazi usiyoendana nayo. Yaani mnaposema kufanya kazi usiyoendana nayo au isiyoendana na wewe, iko kwa aina mbili au A na B. A, unafanya kazi ambayo ni kubwa kuliko uwezo ulionao. Kuna watu leo elimu yake ni ya darasa la 7, lakini kazi aliyopewa ni ya chuo kikuu. Kuna watu leo hana ujuzi wowote wa hiyo kazi anayoifanya, lakini imehappen tu kwamba labda mtoto wa mjomba, au hata kama sio mtoto wa mjomba, itokea tu wanasema bahati au ngekewa, akajikuta amepata ile kazi, anafanya ile kazi lakini hana uwezo nayo. Kwa hiyo hiyo itamletea hii tatizo la job burnout, kwa sababu atakuwa anajaribu kujitutumua ili kuinua standard yake ikutane na ile standard ya kazi, kwa sababu elimu yake labda iko chini, au anaweza akawa na elimu lakini uwezo wa ile kazi labda uko chini. Kwa hiyo anajaribu kujitutumua ili kujiinua, kuleta kwenye ile level ya kazi iliyopo, alinganishe na ajaribu angalau uwezo wake na elimu yako ukaribiane, lakini sasa anashindwa. Kwa hiyo utajikuta ana struggle sana, na katika mchakato huo anagombana sana na watu, kwa sababu mtu ambaye ana uwezo mdogo wa kazi au ana elimu ndogo na watu ambao anawaongoza au ambao ndio wako chini yake wana elimu kubwa kuliko yeye. Kwa hivyo kila siku tunatarajia frustration, atapata kuchanganyikiwa, atapata stress, atakuwa na hasira, atakuwa anachukia watu kwa sababu atakuwa anahisi kama wana kibarua chake kiko hatarini, wale jamaa wanaweza wakamchukulia muda wowote. Kwa hiyo atakuwa anajiprotect, na kujiprotect kwake ni kwa kubamiza wale, kuwakandamiza wale, ili kulinda ile nafasi yake, mtu asije akaona kwamba mtu mwenyewe kwanza hana uwezo, mtu mwenyewe kwanza hana elimu, bora tumpe yule pale ambaye yuko chini yake mwenye elimu. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili ya hili tatizo au sababu nyingine ya hili tatizo ni kufanya kazi ambayo iko juu, yani wewe unakuwa juu ya kuliko kazi, yani una elimu kubwa kuliko kazi unayofanya. Kwa mfano, kuna watu wamemaliza chuo kikuu lakini amejikuta anafanya kazi ambayo ingefanywa na darasa la 7. Amemaliza chuo kikuu anafanya kazi ambayo ingefanywa na form 4, ana masters lakini anafanya kazi za form 4. Kwa hiyo ile inamletea ile tatizo la burning out kwamba lakini kwa nini mimi usomi wote huu alafu nafanya kazi na watu ambao wa darasa la 7, tuko level 1, tuko level 1 na form 4. Kwa hiyo hiyo inaweza kuwa ni moja ya sababu ambayo ikamfanya mtu akapata hii tatizo la burning out. Lakini pia kuna Tatizo au sababu nyingine ni hali ya kunyanyasika, mtu kujihisi kwamba amenyanyasika. Kwa hiyo unapofanya kazi alafu labda unanyanyaswa na bosi wako, unahisi kama kuna watu wanakunyanyasa kazini, kuna watu hawakutendei haki, hilo ni jambo ambalo litaendelea kutafuna, inakutafuna ndani kwa ndani. Kumbuka tunapozungumzia burn out, tunazungumzia kitu ambacho kinaendelea ndani, ni uchovu ule wa ndani, ni kule kukinai kwa ndani, sio kwa nje. Kwa hiyo unapokuwa unanyanyaswa, kwa mfano nikichukua mfano wa house girl, wafanyakazi wa ndani, wako wafanyakazi wa ndani ambao wanapitia manyanyaso ya hali ya juu sana. Sasa anapopitia manyanyaso kutoka kwa bosi wake, anapoteza ile hamu ya kuendelea kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta kama bosi anamnyanyasa kwa mfano house girl, bosi akiondoka, badala ya house girl kufanya kazi zake vizuri, anaharibu makusudi kwa sababu ya ile tatizo la burnout, hiyo huko kukinai kazi kuliko ndani. Kwa hiyo unaweza kukuta anabamiza watoto, unaweza kukuta anapika ovyo. Kuna mwingine alikuwa anachukua hata maji ya bafuni, anasema mimi na chai, mimi nitapikia maji ya bafuni niwakomeshe. Mwingine anachukua hata maji nani, vitu vichafu vichafu tachanganya huko, ili mradi tu niwakomeshe. Hiyo sasa yote ni nini? Kwa sababu ya hiyo burning out, amenyanyasika. Kwa hiyo mtu anaposikia kwamba amenyanyasika, anapata hili tatizo la burning out, aidha amenyanyaswa na bosi au amenyanyaswa na mumewe. Wako tunapozungumzia burnout sio tu kwenye kazi, iko kuna inaitwa marital burning out au marriage burning out. Ziko ndoa pia ambazo zinapitia hili tatizo la burning out. Unakuta mke amekinai ndoa, yani mimi najuta hata kwa nini niliolewa, au mume najuta hata kwa nini mimi nilioa, kwa sababu ya mambo ambayo ananyanyaswa, anajihisi kama ananyanyasika, anajihisi kama anatumikishwa, anajihisi kama hatendewi haki, anajihisi kama kuna migogoro, kuna masumbufu katika familia, mpaka inafika mahali anasema hivi, ndoa, wanaosema ndoa ni nzuri, nani alisema ndoa ni nzuri? Kuna watu wanaona ndoa kama pipa la mafuta inayochemka, anatamani kukiwa na mwanya atoke. Kuna watu wanatamani aone huyu mume wake anakufa, yaani mimi huyu mume wangu atakufa lini huyu? Linanitesa hili mimi kila siku, anaomba hata itokee agongwe tu na gari afe.
Au lini mke wangu atakufa?
Au lini mke wangu atakufa? Yaani mke wangu amekuwa ni mkwazo kwangu kila siku, mimi sina maendeleo kwa sababu ya mke wangu, sina maendeleo kwa sababu ya mume wangu, mpaka naanza kukumbuka bora ningemuoaga fulani, bora ningeolewaga na fulani kuliko huyu. Yesu, hiyo inaitwa marriage burning out. Kwa hiyo iko kwenye kazi, iko kwenye ndoa, iko kwenye familia. Wako watoto pia wanajuta kwa nini walizaliwa na wazazi hawa, hiyo inaitwa family burning out. Wako wazazi pia wanajuta kwa nini walizaa watoto hawa. Kwa hiyo manyanyaso yanaweza kuwa kumfanya mtu kujihisi, anapohisi kunyanyasika, inaweza kumfanya mtu akafikia mahali asitamani kabisa maisha, kila kitu kikaanza kwenda. Na hiyo sasa inakuja kuleta madhara mengi sana. Kuna madhara mengi sana nitakuja kuyazungumzia hapo, ambayo watu wanayo lakini hawajui kwamba yametokana na sababu hii ya burning out. Wengine wanasingizia wachawi, mimi labda nimerogwa, mimi labda sijatambika, mimi labda sijafanya.